Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Somo letu la leo, udhu wa ndani. Udhu wa ndani. Watu wengi hatui tahara kwa sababu tuna tahara ya nje, hatuna tahara ya ndani. Mwenyezi Mungu anaposema inna Allaha yuhibbul mutatahhirin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kujisafisha, wenye tahara. Hana maana kwamba anawapenda wenye kuoga majanaba, hana maana kwamba anawapenda wenye kushika udhu. La, ni zaidi ya udhu, ni zaidi ya janaba. Udhu ni tahara ya nje, kuoga janaba ni tahara ya nje, kuoga nifasi, kuoga hedhi ni tahara ya nje. Sasa ili uwe Muislamu mzuri na muumini mzuri, ni lazima uwe na tahara ya nje na uwe na tahara ya ndani. Na haya ni vizuri tukaambiana, ndiyo ambayo yanamfanya muumini Muislamu anapata zile daraja muraqaba, daraja za kuhama, za kupanda. Mtu huwa anakuwa Muislamu, baada ya kuwa Muislamu anakuwa mu'min, baada ya kuwa mu'min anakuwa abdu, baada ya kuwa abdu anakuwa mutaqi, baada ya kuwa mutaqi anakuwa muflih. Sasa sisi wengi tumebakia kwenye Uislamu hapa, kwenye uumini hatujaingia, kwenye abdu hatujaingia, kwenye muttaqin hatujaingia, wala katika muflihin hatujaingia. Kwa nini? Kwa sababu hatuna tahara ya ndani. Sasa wanachuoni wanasema tahara ya ndani, ili mtu awe na tahara ya ndani ni lazima mtu huyo awe na mambo yafuatayo. La kwanza, at-tauba. At-tauba, yani tahara ni kama vile mwili unapotawadha huwa kuna kuosha viganja, kuweka maji mdomoni, kuweka maji puani, kunawa uso. Sasa na hiyo tahara ya ndani na yenyewe ina viungo vyake, ndio hivi tunavyovitaja hivi. Ukiwa na hivi viungo hivi una tahara ya ndani. Kwanza at-tauba, mtu kuwa mwepesi wa kufanya toba. Ya pili, an-nadama, mtu kuwa na tabia ya kujutia kosa, na sio kujutia kosa tu, kujutia upungufu. Sisi tuna kanuni, ibada zinapungua, mtu hajapata nafasi. Yaani sisi hatupati nafasi ya kuswali kablia wala baadia, hatuswali kablia wala baadia. Halafu kwenye maisha tunaona kama ni kitu cha kawaida tu, hatuoni kama tunapoteza. Lazima ufikie kujuta kwamba kablia na baadia za wiki nzima zimenipita mimi. Ujute kwamba kuna kitu nimepoteza. Kama ambavyo ukidondesha 2000, 10,000 inakuingia, hata kama haitokaa siku nzima, lakini inakuingia. Basi ukipoteza kutokuswali baadhi ya sunna ikuingie. Kwa hiyo annadama, kujuta. Hichi ni kiungo cha pili cha tahara ya ndani. Lakini ya tatu, tarku hubbu dunia. Tarku hubbi dunia. Tarku hubbi dunia, kuacha kuipenda dunia. Tarku hubbi dunia, hiyo ni kiungo katika viungo vya tahara ya ndani, kuacha kuipenda dunia, kwa sababu wamal hayatu dunia illa mataul ghurur. Kiungo cha nne cha udhu wa ndani, tarku thanail khalqi. Tarku thanail khalqi, kuacha kutafuta sifa kwa watu. Kuacha kutafuta sifa kwa watu, ashuhura. Sisi tuna kanuni ya kufanya mambo ili tusifiwe na watu, na ndiyo maana utamwona mtu ataka kitu kidogo tu anataka lazima aitishe media, Kitu kidogo tu aje watu warekodi warushe kitu kidogo tu. Hii ni kutaka watu wakusifu, na watu shekhe watakusifu tu, kwa sababu kuna utaratibu. Mwenyezi Mungu asema waqul i'malu, we fanya vizuri tu. Ukifanya vizuri tu Mwenyezi Mungu anaona, Mtume swalla salama zinamfikia na waumini wanaona pia, watakusifu tu. Kwa hiyo tarku thana'il khalqi, kuacha kutafuta misifa kwa watu. Umeona darasa langu lile? Umeona? Umeona subscribers walipo? We fanya tu, waachie watu. Kwa hiyo kutafuta sifa kwa watu ni kukosa tahara ya ndani. Ya sita, arriyasatu. Arriyasatun, kupenda kutafuta madaraka. Arriyasa, kupenda kutafuta ukubwa. Hiyo ni kukosa tahara ya ndani. Ukimwona mtu anapenda kila kitu yeye tu, kila kitu yeye tu, ujue huyo mtu hana udhu wa ndani, hana tarku riasa. Halafu alghillu, kuwa na chuki kwa mwenzio bila sababu ya msingi. Alghillu, kuwa na chuki na mtu bila sababu, hajakuchukiza mtu, lakini wewe unaamua kumchukia tu, na unamchukia kwa sababu anafanya vizuri, watu wanaona uzuri wake. Sasa wewe tu unamchukia mpaka unamjengea mizengwe katika jamii, wewe huna tahara ya ndani. Lakini ya mwisho alhasad, ya saba na ya mwisho alhasad, ni kumjengea ndugu yako mipango ya kumuhusudu, kumjengea ndugu yako mipango ya kumuhusudu. Na tumeona sisi wako watu wanaenda kwenye hadhara, watu wa hadhara wamewapanga watu wao katika ile listi ya kufanya mambo, lakini wako watu wanasema huyu hawezi kuzungumza, huyu hafai kuzungumza bana. Watu wanamuuliza kwa nini? Mimi sipendi tu, sijisikii. Acha hasadi shekhe, hiyo ni kukosa tahara ya wapi? Ya ndani. Naomba niarudie mambo haraka haraka. Wanachuoni wanasema udhu, tahara ina aina mbili, kuna tahara ya nje na kuna tahara ya ndani. Tahara ya ndani, ili uipate tahara ya ndani lazima uwe na sifa saba: atauba, kutubu; annadama, kujutia jambo la kheri likupita au jutia ukifanya kosa; tarku hubi dunia, kuacha kuipenda dunia; tarku thanai lkhalqi, kuacha kutafuta watu wa kusifusifu; arriyasatun, kuacha kutafuta ukubwa; alghilu, kuwachukia watu, kuweka kamtimanyongo bila sababu, huna udhu wa ndani. Alafu alhasad, na kuwa na hasadi na wenzako. Tujitahidi tuwe na udhu huu, tutajikuta tumefikia katika daraja zile. Utatoka katika Uislamu, utakuja katika umini, utakuja katika mutaki, utakuja katika abdu, utakuja mutaki, utakuja muflih. Salamu alaikum.